Ndege ya kivita ya Israeli ilirusha fataki zenye kutoa mwanga wakati ikiruka katika eneo linalopakana na Jabalia huko kaskazini mwa Gaza, huku majeshi ya Israeli yakiwa yamerejea kuendeleza mapigano upande wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Mapigano mapya huko yamesisitiza wasiwasi nchini Israeli kwamba ukosefu wa mpango wa mkakati wa wazi kwa Gaza utaiacha Hamas kuwa na udhibiti imara wa eneo finyu ambalo wamelitawala tangu mwaka 2007. Ndege ya kivita ilionekana ikiruka kuvuka mpaka wa eneo linalopakana na Jabalia, huku helikopta ikiwa imetua karibu na eneo hilo muda mfupi baadaye. Mapigano makali yamefanyika kote upande wa kaskazini na kusini mwa eneo la Palestina, huku vifaru vya Israel vikiingia ndani kusini mwa mji wa Rafah, ambako jeshi linasema kuna vikosi vinne vya mwisho vya Hamas vimejificha. Naitwa Ibrahim Rajab Ibrajara, Nitable Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.